Naam.
An Ibn Abbas.
An Ibn Abbasi radhiallahu anhu, imepokewa kwa Ibn Abbasi. Ikija Ibn Abbasi, Abbasi alikuwa na watoto wengi, lakini huyu ndio alikuwa amekusanya kila kitu kwenye hadithi. Ikija Ibn Abbas ni Abdullah ibn Abbas. Kwenye Qur'ani ikija Ibn Abbas, manake ndio alikuwa turjumani al-Qur'ani. Katika mwanachuoni mkubwa sana
Salamu
Ibn Abbas asema annahu bata laila inda Maimuna, siku hiyo alilala kwa khalati yake Maimuna, ndugu yake mamake, na alikuwa ni mke wa Mtume, zauji Nabii sallallahu alaihi wasallam. Ummul Fadli mamake Ibn Abbasi na Maimuna ni ndugu, na mamake Khalid bin Walid ni ndugu, na huyu ndiye mke wa mwisho wa Mtume, na huyu ndio alikuwa mtu mzima katika wake za Mtume baada ya Ummu Salama. Asema wa radhiyallahu anha, wa hiya khalatuhu, na yeye ni khalati yake, ni ndugu yake mamake. Kwa hivyo ni mtoto wa nyumbani, na umri wake alikuwa miaka 10 pale. Qala, akasema fadtayatu fi irdhi alwisada, nikalala kwenye upande wa ule mto. Ameweka mto upande mmoja akalala yeye. Watajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akalala Mtume, wa ahluhu, na mkewe ambayo ni khalati yake yule, fi tuliha, kwa urefu wake. Mtoto akalala upande huu, wale wakalala upande huu, mke na mume. They are sharing the firasha, walala pamoja. Fanama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akalala hatta mpaka idha ntasafa al-lailu, ukafika nusu ya usiku, au kablahu biqalilin, au kabla ya nusu ya usiku kwa kidogo, au baadahu, au ilikuwa ni baada ya muntasifi al-lail, manake after midnight au kabla midnight. Istaikadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliinuka Mtume aliposikia muntasifi al-lail au baada muntasifi al-lail au kabla ya muntasifi al-lail, aliinuka Mtume Rasulullah. Sasa Ibn Abbasi, muarikhina wasema, na hadithi hii imepokewa na wanafunzi wengi wa Ibn Abbas, na kuna riwaya nyingi. Riwaya nyingine yasema kwamba Ibn Abbas ankwenda pale kumtunda Mtume usiku wake, apoteza vipi usiku? Angelimuuliza Maimuna, lakini angekuwa yeye amepata kwa mtu mwingine, hakupata kwake yeye mwenyewe, kamuona mwenyewe Mtume. Akieleza aeleze kwamba mimi nimemuona Mtume kadhaa, ndio sababu ya kwenda kule. Fajalasa, Mtume akaketi baada ya kuinuka usingizini. Yamsahu nauma an wajhihi biyadihi, akawa aputa apukusa uso wake Kwa mkono kuondoa ule usingizi. Thumma qaraa al-ashra al-aya al-khawatim min surati Ali Imran, akasoma aya 10 za mwisho za surat Ali Imran. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar, mpaka mwisho zile aya 10. Ni sunna katika vitabu vyote viko vimeelezwa, hata kama vitabu vya auradi. Ukiinuka usiku, kitu cha kwanza wewe ukienda, ukishakuinuka yataka uangalie mbinguni na usome aya hii kama Mtume alivyosoma alipokuwa kwa Maimuna. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila. Thumma qama, kisha akainuka. Hapo hajatukua udhu, alisoma hiyo. Ukiinuka wewe, kitu cha kwanza ataka usome inna fi khalqi samawati, hata kama huwezi huna namna ya kuona mbingu kwa dirishani au kwa mahali wazi, utasoma. Thumma qama ila shannin, akenda kwenye chombo. Shannin ni qirba, ni chombo ambacho chatiliwa maji. Muallaka, kimetundikwa, chaning'inia. Fatawallaa minha, akatawadha Mtume. Ibn Abbas amwangalia tu, yeye amekwenda kumtunda. Thumma dhahabtu, kisha mimi fatawallaa minha fa ahsana wudhuahu, ukawa mzuri wudhuu wake, manake alitawadha kama vile alivyofundisha. Thumma kama yusalli, kisha akainuka akaswali. Kala, akasema Ibn Abbas, faqumtu, na mimi nikainuka. Fasanatu mithla ma sanaa, na mimi nikafanya kama alivyofanya Mtume. Manake nikatawadha vile alivyotawadha Mtume. Thumma dhahabtu faqumtu ila jambihi, kisha mimi nikainuka nikenda ubavuni mwake. Sasa amekwenda Mtume wa swali, amekwenda ubavuni mwake wa kushoto. Fawadaa yadahu lyumna ala rasi, Mtume akapeleka mkono wake kwenye kichwa chake. Wa akhadha bi udhunai yumna yaflituha, akashika shikio lake la kulia huku amvuta. Manake amvuta aje upande, atoke upande wa kushoto aje upande wa kulia. Fasalla rak'atayn, Mtume akaswali rakat mbili. Thumma rak'atayn, kisha akaswali tena mbili. Thumma rak'atayn, kisha akaswali tena mbili. Thumma rak'atayn, kisha akaswali tena. Thumma rak'atayn, thumma rak'atayn. Zote hizo ni mbili mara ngapi? Mara sita, ni 12.
Akaswali raka 12. Usiulize alisoma nini, manake alikuwa Mtume akisoma Bakara mpaka Suratul Maida. Thumma autara, kisha akaswali witri. Thumma tajaa, kisha akalala. Hatta atahu almuadhin, mpaka muadhin ukamjia. Fakama, akainuka Mtume, manake nyumba Maimuna pale pale msikitini, hii ya Aisha, hii ya Maimuna kwa hapo. Fasalla rak'ataini, fakama fasalla rak'ataini khafifateni, akaswali raka mbili khafifu, ni kul ya ayyuhal kafiruna na kul huwallahu. Ya kwanza usoma Fatiha kisha kul ya ayyuhal kafiruna, ya pili usoma Fatiha kisha kusoma kul huwallahu. Thumma kharaja, kisha Mtume akatoka akaingia msikitini. Akitoka nyumbani huingia msikitini. Fasalla subha, akaswali asubuhi. Waqad taqaddama hadha alhadith wa fi kulli minhuma, imetangulia hadithi hii na vitu vingi katika hizi. Ma laisa fil akhar, nyingine ilikuwa hakuna kwa sababu wamepokea watu tofauti tofauti. Sasa tuiangalie hadithi, mafundisho yake. Mafundisho yake ni vipi? Kwanza ni yule mtoto Ibn Abbas. Fadhila yake kwanza Ibn Abbas kwanza ni kubwa sana. Mtume ashamwombea si mara moja si mara mbili, ashamshika kifua chake akamwombea Mungu, akamwambia Allahumma faqihu fi din wa allimhu tawil wa tafasil. Ashamshika kichwa chake akamwombea, ashampapasa kwenye uso kumwombea. Hakika Mtume ilikuwa na bidii sana na muomba Mwenyezi Mungu huyu, na kama si Ibn Abbas Qur'ani haitafsiriki, kama si Ibn Abbas hakuna cha hadithi. Alikuwa yeye ndio hibrul umma, masahaba wote wakimtegemea yeye, na kwa dua la Mtume. Na mtu akiombewa dua na Mtume, shekhe, manake dua yake ni subo tu, akiomba cha kwenda. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Babake huyu ni Abbas, ammi yake Mtume. Alimwambia safari moja, alimwambia Mtume atoka kwenye vita vya Tabuk, fi jeshi al-usra, jeshi la karibu 3,000 wametoka Tabuk. Tabuk ni karibu Urdun kule. Basi walipokuwa kwa ile furaha ya matokeo, basi Abbas akamwambia ya Rasulullah, kila mtu akimuita ya Rasulullah, hata ami yake hamuiti mtoto wa ndugu yangu, rafiki yake hamuiti rafiki yangu. Abubakar hakumwambia hata siku moja akamuita rafiki yangu. Mtoto wake Ali hakuweza kumuita Ibn Ammi, wote wamuita Rasulullah. Mwenyezi Mungu achamuita Muhammadur Rasulullah, watu wote watamuita Muhammadur Rasulullah. Mke pia Aisha hakumwambia Muhammad. Desturi wake zetu sote tuita kwa majina yetu, lakini wake za Mtume wote wakimuita Rasulullah. Akamwambia Rasulullah, mimi nataka kukusifu.
Mtume hakumwambia usinisifu, bali alimwambia Mungu, alimwambia la yafdhullahu faka, kanwa lako halitokia na tone kabisa. Yule ameishi miaka 120 hakutoa jino hata moja, yualabisi, kuonesha ile dua tu. Dua ya Mtume ilikuwa ianguke, na kwa mtoto wake huyu haikuanguka. Abdullah bin Abbas ikawa yeye ni mtu ambaye kwamba maswahaba hawawezi kumkosa kabisa, na amesomesha tabiina wengi sana, wengi sana, na alipata umri mrefu mpaka miaka 72 au 82, riwaya nyingine 72. Na aliishi sana Maka na Basra wakati wa khilafa Sayyidina Ali alikuwa kwa Basra, kisha akarudi Maka akawa sana, lakini apenda kukaa Taif, Maka na Taif. Weather yake Taif akiipenda sana, na kila mtu ataipenda weather ya Taif. Taif weather yake mzuri, hakuna joto hili kama kule Maka na Madina. Temperature zake kwa moderate nini. Basi ameketi pale, alisomesha sana, na huko msikiti pale alipozikwa kuna msikiti waitwa msikiti kwa jina lake Abdullah bin Abbas. Sasa katika hadithi hii ni kujuzu mtoto kulala na mtu ambaye ni maharimu yake, yule ni khalati yake. Mtume akamruhusu kulala na khalati yake na kulala na yeye. Pia Ibn Abbas amelala na Mtume kwenye firasha moja, akamwambia fatajatu fi irdhi alwisada wattaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ahlahu fi tuliha, wameshea mpaka mto, kuonesha yuko very close. Na hii ni itajatu, manake nimelala mimi. Faida ya tatu ni kuonesha namna gani Mtume kabla hajalala na mkewe huwa wakizungumza na wakalala pamoja. Na hapa tuoneshwa huyo Maimuna hakuinuka kuswali. Huna haja ya kuuliza kwa nini hakuswali. Ikiwa swalatul laili umuhimu wake ni huo, mpaka yule mtoto akainuka kuswali akatawadha, mwanamke asiinuke asiswali. Aliinuka lakini hakuswali kwa sababu alikuwa na hedhi, alikuwa ni maadhur. Katika hadithi hii pia husnul khuluq ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumweza kumualau yule mtoto kuja kulala na yeye ni fakhri ilikuwa kubwa sana kwa Ibn Abbas kusema mimi nalala na Mtume ni jambo kubwa sana, hakuna mtu alopata. Kisha katika hadithi hii iko fadhila za qiyamul layl. Mtume alikuwa hawati kuinuka qiyamul layl. Qiyamul layl, wa min al-layli fatahajjad bihi nafila, Wa minal layli, na baadhi ya usiku. Hapa Mtume alala, aliinuka kwenye muntasifi layl, na siku zote si kwamba akiinuka muntasifi layl, siku nyingine akiinuka akhirul layl, mara nyingi ni kwenye saa 8 za usiku, saa nino. Na kitu ambacho kwamba Mtume akiingia Madina, kuna watu wakwenda kumwangalia huyu, kweli mtu namna hii amekuja na mafundisho gani? Speech ya kwanza aliyoitoa Madina aliwaambia, ya ayuha nas at'imu ta'am, walishani watu. Angalia philosophy ya Mtume, ambia watu lisheni watu, feed people. Lazima muwe na feeding program kwa watu. Wa afshu salam, na mtoleeni salamu, manake mtakuwa peace, kila mmoja mtakuwa na amani kwenye neno yenu. Wasilul arham, na funga zao, ile relationship mzifunge vizuri sana. Wasallu billail, swalini usiku. Wanasu niyama, na watu walala. Basi Mayahudi wakasema, huyu ni mtu, uso ule si uso wa urongo, ni mkweli, maneno yake ni kweli. Walipoyasikia kwamba Muhammad ansema hayo, at'imu ta'am wa afshu salam wa sulu arham wa sallu bil-laili wan nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Ukishakufanya vitu hivi wewe utaipata pepo. Katika hadithi hii tufundishwa kwamba swala ya usiku ni raka mbili mbili, na hapa Mtume aliswali raka 12. Kuna mahali pengine riwaya ya Sayyidina Aisha aliswali 9, aliswali 8 na akaswali 3 witri. Hii riwaya Ibn Abbasi ambayo Bukhari ameipokea na Maimuna wameipokea ni kwamba aliswali 12 akaswali na witri. Witri haikusema hadithi hii aliswali ngapi. Maana aweza kuswali moja, aweza kuswali mbili, akaswali tatu, akaswali tano. Sasa hapa kuna utata masala ya qiyamul layl na tahajjud na witri na tarawih, zote hizi ni swala za usiku, na huwezi kusema moja ni moja hakuna, moja iko, zote zilikuwako. Tahajjud ni kwamba wewe utalala, wa minal layli fatahajjad bihi nafila, utalala utaamka, ambao ndio tuita qiyamul layl. Hakuna kuteza kera mkisha ukaenda ukaswali qiyamul layli, hujaipata qiyamul layli, ulale uamke. Na hakuna idadi fulani. Mtume ameswali 9 na witri 3, ameswali 5 na witri 3, ameswali 6 na witri 3, namna hiyo. Kwa Maimuna aliswali 12 kisha akaswali na witri. Hatujui aliswali witri ngapi, ni moja, ni tatu? Manake witri ni odd numbers.
Kisha kuna witri. Witri ni swala ya mwisho kabla hujainuka kwa alfajiri. Wewe uwe swala yako ya mwisho ni witri. Kisha kuna tarawih. Tarawih ni swala ya usiku kwa Ramadhani peke yake, na ni raka 20, kisha unaswali na witri. Ikiwa utaswali witri usiku upate na kiamu leili, utaswali 20, kisha na usiku uinuke uswali tena kama raka 2, kisha na witri 3, upate kiamu leili, upate na witri. Sasa watu huona kwamba haina, kuna haja ya tarawih. Iko haja ya tarawih kwa sababu ni sunna, kimefanyika kitendo kile mbele ya Mtume, na Mtume aliswali siku moja au mbili akachelea, isiwe ikawa faradhi. Lakini Abubakar ameswali, Umar ameswali, Uthman ameswali, Ali ameswali. Na kitu kifanywa na maswahaba, na wote hao hawakuswali raka 8, waliswali qiyamu leili raka 8, lakini tarawehe hawakuswali raka 8. Abubakar na Umar na Uthman na Ali hawakuswali tarawehe raka 8. Na haram ya Makka miaka yote hiyo ilikiswaliwa hivi kama vile maswahaba wakifanya. Imekuja wakati huu wa madishi about 20 years ago or 50, hata miaka 50 mingi, miaka 20 iliyopita ndo mara moja katika maimamu akasema tusome, tuinuke qiyamul layl. Qiyamul layl haikuswaliwa na maswahaba kwa jamaa, tarawih iliswaliwa na Ubay bin Ka'b ndo alikuwa akiswalisha. Amemswalisha Abubakar, amemswalisha Umar, amemswalisha Uthman na wengine.